Pombe na wanawake vilitaka kunipoteza. Haya ni maneno ya Aslay, mwimbaji wa Bongo Flava. Aslay Isaka amesema kuna kipindi pombe na wanawake vilimchanganya hadi kufikia hatua ya kusahau kabisa kazi ya mziki, kazi yake ya mziki. Aslay anasema starehe zilikuwa ni nyingi kwa sababu nilikuwa naweza kufanya kitu chochote kwa sababu fedha nilikuwa nazo. Kwa hiyo kujiamulia kufanya kitu nilikuwa na uwezo huo, anasema na kuongeza, baadaye nikaingia kwenye pombe, wanawake, hadi sasa nikawa nasahau kilichonifanya hadi vitu vyote vikanifuata, anasema Aslay. Haya ni maneno ya msanii Aslay Isaka ambaye ni mwimbaji kutokea hapa Bongo ambaye ameweza kutuweka wazi jinsi gani ambavyo aliweza kutawaliwa na pombe lakini pia na wanawake, huku akidai kwamba vilimfanya akasahau mpaka kile kilichomfanya awe na pesa au kile kilichomfanya aweze kuvipata hivyo ambavyo akaona amesahau, akaona anavifurahia zaidi na kusahau kazi ya mziki. Hiyo sio kwa mara moja kwa wasanii, ni mara nyingi sana wasanii akipata pesa basi huweza kujisahau kabisa kazi iliyomfanya apate hiyo pesa, lakini iliyomfanya aweze kufahamika hivyo na kusahau na kujiingiza kwenye pombe, madawa ya kulevya, lakini pia hata kwa wanawake. Lakini kwa upande wake Aslay ameweza naye kutunyosha humo humo ambapo anadai kwamba naye aliweza kuingia kwenye pombe na wanawake na akasahau kile kilichomfanya hadi vitu vyote akavifuata. Aslay ni msanii ambaye alitambulishwa akiwa mdogo zaidi, yani kwenye mziki hapa Bongo katambulishwa kwa kadogo kabisa miaka ya 2010 huko, ambapo baada ya kutambulishwa akajiunga na kundi la Yamoto Bendi ambalo lilikuwa linaunganisha wasanii wanne, yani Aslay, Beka Flavour, Mbosso pamoja na Enoch Bella. Kundi hilo liliweza kutikisa sana kwa hapa Afrika Mashariki hadi wengi kuanza kuogopa na makundi mengine yalianza kuogopa kama Sauti Sol na mengine kuwa kundi ni tishio kutokana na vijana wanaimba kisasa lakini wana mitoko ya kisasa. Lakini baadaye wakatengana, kila mmoja akanafanya shughuli zake, na hivi sasa kundi hilo halijawahi kurudi tena.